Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tusa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua. Mada ni mada ya peponi part 2. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran surati al-Waqi'a, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na nyama za ndege kama watakavyotamani wenyewe watu wa peponi. Yaani watu wa peponi nyama ambazo watakazozitamani sana ni nyama za ndege. Je, ndege wa peponi ni kama ndege wa duniani? Manake ndege wa duniani kama njiwa. Njiwa ukimkamata na ukamchinja na ukampika, ile nyama yake kwanza hushibi nyama yake. Ndege, je, ndege wa peponi ni kama ndege wa duniani? Tusikilize sasa tuone ndege wa peponi ni kama ndege wa duniani. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna tayra aljannati kalbukhti tar'a fi shajari aljanna. Mtume anasema hakika ndege wa peponi ukubwa wao, ndege wa peponi ukubwa wao ni kama ukubwa wa ngamia. Tar'a fi shajari aljanna ay taakulu min thimari ashjari aljanna, ndege wa peponi wanakula matunda ya miti ya peponi. Faqala Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, ya Rasul Allah, innaha lanaima. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akiluha an'amu minha, akiluha an'amu minha, akiluha an'amu minha, wa inni la arju an takuna mimman ya'kuluha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema ndege wa peponi ni wakubwa kama ngamia. Tara, zile ndege za peponi zinakula matunda ya miti ya peponi. Akasema Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika hao ndege wa peponi wananeemeka sana katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wananeemeka sana peponi kwa kula matunda ya miti ya peponi, wananeemeka sana mpaka wamekuwa wakubwa kama ukubwa wa ngamia. Maana ndege wa duniani ni vidogo vidogo, hata ukichinja ukala nyama yake hushibi nyama yake. Angalia, Mtume akasema kumwambia Saidina Abubakar, akiluha ana, mara tatu akarudia, akiluha an'amu minha, watakao wala hao ndege wa peponi, atakaye wala hao ndege wa peponi ndiye atakayeneemeka zaidi kuliko wanavyoneemeka hao ndege wa peponi. Maanake Atakayewala hao ndege wa peponi ndiye ataneemeka zaidi, kwa sababu ni watamu sana. Ndege wa peponi nyama zake utamu wake zimezidishwa mara 100. Utamu wa nyama za duniani zina utamu mmoja, lakini zile nyama za peponi zina utamu 100. Angalia nyama ukila mishikaki tu, mishikaki hapa unaona raha, unaona utamu kula mishikaki. Basi zile nyama za peponi utamu wake zimezidishwa mara 100, na nyama watakazozipenda sana watu wa peponi ni nyama za ndege. Sio kwamba nyama za ng'ombe hamna, nyama za ng'ombe zipo, nyama za mbuzi zipo, nyama za kondoo zipo, hata nyama za sungura zipo. Yani kila kitu utakachokitamani kipo, lakini nyama wanazozipenda sana watu wa peponi na ambazo ni tamu sana ni nyama za ndege. Hata hapo ukimkamata njiwa ukamchinja ukala, unaona ile njiwa nyama yake ni tamu sana kuliko hata kuku. Njiwa tu, ila nyama zake, nyama ya njiwa ndogo ni ndogo kidogo, nyama ya kuku ni kubwa kidogo. Lakini nyama za ndege kwa kweli hapa duniani vile vile ukimkamata njiwa ukamla mtamu zaidi sana. Kule peponi watu wa peponi ndio wanazipenda sana. Mtume akamwambia Saidina Abubakar radhiallahu anhu, akamwambia wa inni la arju an takuna mimman yaakuluha, na hakika mimi ninatarajia kwamba wewe Saidina Abubakar utakuwa ni miongoni mwa watakaowala hao ndege wa peponi. Kabashiriwa pepo tokea duniani. Sikiliza sasa hizo nyama za ndege. Tumsikilize Abdullah ibn Mas'udi anatueleza zile nyama za peponi ambazo hizo ni ndege. Anatuambia an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, anasema huyu sahaba mtukufu, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innaka latandhuru ila at-tayri, innaka latandhuru ila at-tayri fil janna fatastahihi fayakhiru baina yadayka mashwiya. Mtume amwambia Abdullah ibn Mas'ud, hakika wewe utamuona ndege hewani, utamuona ndege yuko hewani, yuko anaruka hewani, fatastahi, alafu utamtamani, utatamani nyama yake. Vile tu ukitamani ile nyama yake, fayakhiru baina yadaika mashwiya, basi yule ndege ambaye umetamani nyama yake, umemwona anaruka angani katika pepo, basi ule ndege uliomtamani, umetamani nyama yake, basi atashuka mbele yako hali ya kuwa ameshakaangwa. Sio mpaka uende uchukue ukanunue mkaa kwanza umchinje. Maanake ngamia, maanake ule ndege ni kama ngamia. Sasa ngamia mpaka umchinje, uchune ile ngozi yake, ukatekate nyama, uende ukanunue mkaa au gesi kumpika mpaka kula nyama. Itapita masaa mawili ndio unakula nyama hapa duniani. Lakini pale peponi Allah ameijenga pepo vizuri sana. Allah ni mzuri sana katika kuiumba pepo, ameumba pepo vizuri sana. Yaani wewe ile kutamani tu ile nyama ya ndege tayari imeshatua, ndege ameshatua mbele yako, ameshajichinja mwenyewe, amejikatakata nyama mwenyewe, amejikaanga mwenyewe, na ameshajiweka katika vyombo vya peponi vya dhahabu. Wewe unakula tu nyama zake, unakula nyama zake. Tena yule ndege ni mkubwa kama ngamia, unakula nyama. Watu wa peponi wanakula sana kushinda watu wa duniani. Watu wa duniani anakula milo mitatu kwa siku, basi ile Ule ngamia yeye anakula, ule mtu wa peponi anaila yote yote, yote, nyama kubwa kama ngamia. Ndege amelingana kama ngamia, anakula mtu mmoja. Ile ngamia ya hapa duniani ikichinjwa wanakula watu 50. Mtu mmoja hawezi kula nyama ya ngamia yote hapa duniani. Lakini mtu wa peponi unaona anakula ile nyama ya ndege ambao ukubwa wake ni kama ngamia ya duniani. Ngamia ni mkubwa kuliko ng'ombe. Angalia, anaila yote pale pale. Akishamaliza kula ile ndege, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba ndege mwingine, yule yule ndege aliyemla anamuumba, atamuona anaruka mbele yake. Yaani amemla huyu ndege, ameshamla, alafu anamuona tena ameruka mbele yake. Unaona Mungu alivyokuwa mzuri. Yaani vile vitu vya peponi ukishakula tayari kinaumbwa kingine kinakuwa kikubwa kama vile vile. Mfano tunda la peponi, umechuma tikiti maji, umekula lile tikiti maji, tayari pale ulipochuma lile tikiti maji, tayari Allah ameliumba tikiti maji lingine pale pale, limekuwa tikiti maji kama lile uliumba. Kwa hiyo vitu vya peponi haviishi. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala bainama nahnu fi salati dhuhri idh taqaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fataqaddamna ma'ahu. Jabir ibn Abdullah anatueleza, anatuambia tulipokuwa tunaswali sala ya dhuhuri pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitangulia mbele na sisi tukatangulia. Wakati Mtume alivyotangulia mbele, basi Mtume akawa ananyosha mkono wake kama anataka kuchukua kitu. Thumma taakhara, kisha Mtume akarudi nyuma na sisi tukarudi nyuma. Falamma qada salata, Mtume alipomaliza kuswali sala ya dhuhuri, qala lahu Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, leo umetenda jambo, umetenda tendo katika swala ambalo hujawahi kulitenda. Mtume akasema, uridat alayya aljannatu wa ma fiha. Mtume akasema nimeonyeshwa pepo, nimeonyeshwa pepo na vilivyomo peponi. Nikatangulia nikataka kuchuma zabibu, zabibu nikazikuta ziko, mti wa zabibu uko mbele yangu, nikataka kuchuma zile zabibu za peponi, nikuleteeni watu wa duniani mle zabibu za peponi. Fahila baini wa baina, nikawekewa kizuizi pale pale. Nilivyokuwa nimenyosha mkono kutaka kuzichuma, maka zilikuwa mbele yangu kabisa, yani ziko wazi wazi, na nilivyotaka kuzichuma tu nikawekewa kizuizi kati ya zile zabibu za peponi na nikawekewa kizuizi. Ndio maana Mtume akarudi nyuma, asema walau ataitukum bihi la akala minhu man baina as-samai wal ard la yanqusu minhu. Mtume asema kama ningefanikiwa kuzichuma zile zabibu nikakuleteeni watu wa duniani, basi wangekula watu waliomo kati ya mbingu na ardhi wote, na ndege wangekula, hakuna kitu kinachopungua. Kwa sababu kila ukichuma zabibu moja ukila pale pale Mungu anaiumba zabibu nyingine kama ile ile. Kwa hivyo haipungui. Yani tungekula, Mtume angefanikiwa kuchuma zile zabibu, tungekula watu mpaka siku ya Kiyama, tungekula. Haziishi. Kila ukichuma punje ya zabibu, Mungu anaiumba nyingine kama ile ile. Kwa hivyo haishi. Yani Mtume angefanikiwa kuchuma zile zabibu, tungekula mpaka watu wanaokuja mpaka siku ya Kiyama wangekula zile zabibu za peponi. Angefanikiwa, lakini kawekewa tu kizuizi. Ndio maana yani vitu vya peponi haviishi. Ukichuma chungwa pale ulipochuma lile chungwa, Mungu analiumba chungwa lingine kama lile lile, na tena limekomaa. Alafu Yale matunda ya peponi na nyama za peponi zimezidishwa utamu mara 100. Hali hapo Mwenyezi Mungu anasema wa utubihi mutashabiha. Mtu Mwenyezi Mungu anasema wa utubihi mutashabiha, na watapewa watu wa peponi watapewa vyakula vinavyofanana na vyakula vya duniani. Vinafanana matunda kama ni tikiti maji, tikiti maji utakalopewa la tikiti maji la peponi linafanana na tikiti maji la duniani, lakini ukubwa wake tikiti maji la peponi ni kubwa kuliko tikiti maji la duniani. Ukubwa wa tikiti maji la peponi kama alivyosema Mtume sallam, inna rumana, yani rumana aljanna, yani ile komamanga, tunda la komamanga la peponi, kalbukht. Mtume anasema komamanga lile tunda la komamanga la peponi ni kubwa kama ngamia. Yani vitu vile ni vikubwa kama ngamia, sio komamanga dogo kama komamanga la duniani, hapana, ni kubwa kama. Allah ameiumba pepo vizuri sana, ameiumba pepo mwenyewe kuliko ilivyotengenezwa dunia. Hii dunia imetengenezwa kitu gani? We mtu ukitaka kula nyama mpaka uchinje, umchinje ng'ombe, uchune ngozi, ukatekate nyama, ununue mkaa, mpaka kuja kula zile nyama za ng'ombe itapita masaa mawili. Kula ukitamani tu nyama, chochote utakachokitamani, ukitamani pale pale, umetamani biriani, nyama umetamani biriani pale pale, biriani inakuja pale pale, sio mpaka eti uende ukapike biriani. Hiyo kazi gani hiyo? Upike biriani pale pale, inakuja biriani, unakula pale pale. Ukishakula ile biriani pale pale, kwenda chooni kwa watu wa peponi. Watu wa peponi hawaendi chooni, hakujajengwa vyoo kule peponi. Watu wa peponi wakishakula wakishiba, kwenda kwao chooni, kwenda kwao haja kubwa. Haja kubwa ni kupiga mbweu. Maana ya kupiga mbweu, mfano ukinywa soda ya Coca-Cola, ukishamaliza kunywa kuna ile sauti inatoka hiyo ndio yani ile sauti inatoka ndio kupiga mbweu. Yani watu wa peponi wakishakula chakula wakishashiba, yani wakipiga mbweu tayari ndio huko ndiko kwenda haja kubwa. Yani akisasa kile chakula kimeshatoka, ni kama umekwenda chooni we umetoa ule uchafu. Sasa ile akishapiga ile mbweu, harufu inatoka pale, harufu ya mafuta mazuri kushinda mafuta yote. Harufu ya mafuta ya miski ndio inatoka pale. Harufu nzuri kushinda harufu za harufu zote. Harufu ya mafuta mazuri kushinda mafuta yote yanayotoa harufu nzuri sana, miski. Basi ile toa harufu nzuri. Lakini wewe nenda katika haja kubwa, ile haja kubwa kwanza ya duniani, haja kubwa inatoa harufu mbaya, haja ndogo inatoa mkojo unatoa harufu mbaya. Kule hakuna hiyo. Haya, kwenda haja ndogo kwa watu wa peponi. Tumesema haja kubwa kwa watu wa peponi ni kupiga mbweu. Tukasema kwamba mfano kupiga mbweu, mfano ukinywa soda ya Coca-Cola, kuna sauti ukishamaliza kunywa ile sauti inayotoka tayari hiyo ndio kupiga mbweu, tayari ndio kwenda chooni, kwenda haja kubwa. Huko ndiko kwenda haja kubwa kwa watu wa peponi. Akishapiga mbweu tayari chakula kimeshatoka, anahitaji tena kula tena. Wanakula sana watu wa peponi, ni wakubwa watu wa peponi, wanakula sana. Haya, haja ndogo, haja ndogo, watu wa peponi haja ndogo kwenda kukojoa. Kukojoa kwao ni kutokwa na jasho. Jasho lenyewe ni la miski, yani jasho lenyewe linatoa harufu nzuri Kushinda harufu za mafuta yote ni jasho. Akishatokwa na jasho ndio amekwenda haja ndogo, amekwenda kukojoa tayari, kile kinywaji alichokula kimeshatoka, anahitaji kunywa. Yani watu wa peponi wanakula sana, wanakula sio kama watu wa duniani. Duniani watu wanakula milo miwili mitatu, mwingine mlo mmoja kwa siku. Akitamani nyama, mfano mtu duniani akitamani nyama ya kuku, hana pesa ya kununua ile nyama ya kuku, hawezi kula. Kule peponi kila utakachokitamani utakipata. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Watapata ndani ya watu wa peponi, watapata ndani ya pepo kila aina ya matunda na watapata kila kitu wanachokitamani. Kila pepo ameijenga Allah vizuri sana, kila unachokitamani utakipata. Kwa hivyo insha Allahu taala tumeeleza haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati.